Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mkude bwana, tumetoa nafasi ya upendeleo kwa watu wote ambao wanampenda Mkude waje kwenye wiki ya wananchi, tutawapa dakika zao pale, watamuaga Jonas Mkude. Kinyume na hapo, labda ni Mkude yule wa Bwakila ndo anaweza kwenda kuaga huko, ila Jonas Mkude nungunungu hawezi kuacha tamasha kubwa akaenda kwenye tamasha la mchongo.
Ndio.
Alafu kingine Musa, hapa ndio Waswahili wanasema ule msemo, hakuna kitu kinatesa duniani kama ex aliyefanikiwa. Yaani uwe na mahusiano na mtu alafu muachane alafu atoboe, yaani inaumiza. Yaani shekhe, maumivu yote duniani, ila ex aliyefanikiwa maumivu yake hayana mfano. Wewe ushamwacha mtu, sio ndio shughuli zako? Wewe unajua kuna nguo zako ulisahau, wewe vaa. Vaa wewe.
Au tupa.
Au choma. Jonas Mkude nungu nungu master. Jana mmeona paredi ya kule Mwanza, washabiki wameweka picha yake juu. Yaani Mkude mwenyewe mchate naye hajawahi ku experience hicho kitu. Mimi nakwambia miaka yote 13 aliyocheza huku hajawahi ku experience mahaba ya watu. Hivi shaka anapendwa hivi hata mechi moja hajacheza. Yaani hata pasi moja kwa Mkapa kupiga hawa kashangilia hajafanya hivi. Lakini mahaba ya watu waliokuwa naye kwake ameona wewe imekuja nyumbani. Kwa hiyo Mkude Jonas, kama kuna mtu anampenda, wiki ya wananchi ipo tarehe 22, waje, tutawapa nafasi waje kumwaga.
Sawa.
Ila kwingine
Kwenye YouTube anaitwa Jimmy atarudi.
Helmi ndo fitness coach wetu last season.
Ndio wanamuita mwenye manywele mengi.
Mwenye manywele mengi yule.
Bambucha.
Identity yake.
Identity, yes. Taarifa yake tutaitoa.
Haya.
Na kama nilikuwa napitia kikosi cha Yanga, wamezidi yale 13 wachezaji wa kigeni. Labda nani ambaye anapungua hapa?
Tumezidi kwa sababu bado hatujatoa taarifa ya wachezaji wengine ambao tunaagana nao. Ndio maana tunaongeza hivi watu wanaendelea kupiga hesabu.
Piga jaramba.
Lakini yes, wako wachezaji ambao tutaagana nao. Unajua kwa mfano ambao tuliagana nao mwanzoni, the likes of Bernard Morrison, contract yake ilikuwa imeisha.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kumwambia bwana kwa heri.
Kutangaza.
Tuisila Kisinda alikuwa amemaliza muda wake wa mkopo, anarudi Berkane.
Berkane.
Hawa wengine ni watu ambao wana contract na Young Africans. Kwa hiyo kuagana nao mnaanzia tena kwenye meza nyingine ya negotiation. Na kuagana kuna maana mbili Bembeleza. Kuna mchezaji kukufuata na kuna club kumapproach mchezaji. Bwana, kwa mujibu wa performance graph yangu hapa, wewe hujafikia kile nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo inabidi tuachane. Au nataka nikutoe kwa mkopo uende mahala fulani. Sometimes player anakufuata. Sio nimefuata na wachezaji hapa shehe. Ndio kwa bana, sikiza, mimi nishacheza hapa. Mkataba umebakia kimya, nataka niamshe hapa. Mimi sitaki kubaki tena.
Ndio.
Kwa pia hiyo ni discussion. Bwana, nataka kuondoka lakini kuna mkataba umebakia hapa. Okay, thamani yako ni hii. Timu gani inakutaka? Kuna discussion. Kwa hiyo hizi thank you nyingine zilizochelewa ni kwa sababu hawa watu wana mikataba. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea ya mtendaji mkuu na hawa wachezaji kuhakikisha wanaondoka smooth na klabu ina benefit kama mikataba inavunjwa au wao wana benefit kama contract zao zinavunjwa.
Sawa. Swali la mwisho Ali ni kuhusiana na jezi. Uzinduzi wa jezi tumeuona na jezi ambayo hata ambao umeivaa hapa, yule ambaye anakutazama kupitia YouTube umevaa uzi wa kijani. Mpaka sasa kuna rekodi yoyote ya mauzo ya jezi?
Unajua ile siku ya kwanza baada ya jezi kuzinduliwa na sio kuzinduliwa, jezi kuzinduliwa Malawi, ikulu ya Malawi na marais wawili. Lazima uweke sawa hii Musa. Jezi kuzinduliwa ikulu na marais wawili. Gilbert Johannes. Jezi ilizinduliwa ikulu na marais wawili. Na ikulu ni mahala patakatifu. Jezi ya Young Africa inaenda kuzinduliwa pale. Baada ya masaa 24 kupita, yani kutoka ile saa 5 usiku jezi tulivyozindua na kesho yake. Sio ile posta naye hapa Musa ukawaambia watu wakaamini. Tulitamani kutoa rekodi ya mauzo ndani ya saa 24. Na siku ilikuwa kama ujao na Ngoda nikamwambia kwamba tutatoa ripoti ya saa 24 ya mauzo ya jezi. Kwa nini ndani ya saa 24 Musa tuliuza pisi 100,000. Saa 24 pisi 100,000 ziliuzika. Sasa ikatokea taarifa ile ndege iliondoka Malawi ikadelay kuondoka. Unajua ilikuwa ndege yetu ile. Kwa hiyo pakatokea delay pale.
Saa 24 zikatoka tupo angani. Wewe unataka ndege yetu.
Ah, sawa basi imeisha. Ndege yenu ile.
Bwana katibu wa nini huyu? Hujaniambia.
Huyu katibu wa chama cha soka Mbinga huyu.
Si ndege yenu ile. Tuendelee kaka.
Mbinga huko. Jana kanifanyia tackling. Eti ndege yenu. Sauti ya upole.
Hamlani shetani kabla.
Eti sauti ya upole ndege yenu. Kwa hiyo pakatokea delay pale ya ndege. Kwa hiyo tukajikuta saa 24 inafika sisi tupo angani, mtandao hamna. Kwa hiyo tukafail kwenye kuitoa ile taarifa rasmi.
Update.
Kwa hiyo rais akasema hapa kwenye saa 24 palikuwa patamu. Nimefurahi. Mbeya Kwanza anaongoza moja, alafu amepata penalty. Na anafungwa Simba vijana. Yaani kusikia raha. Musa Safari wameelekea kipindi na TV inaonyesha mechi za vijana.
Na mwanzoni pia timu yako ya vijana ilikuwa inacheza, ilikuwa inafundisha zamani.
KMC imeshinda. Foundation yangu ile Mlengo.
Lakini imefungwa goli kali.
2-1, goli kali zimehesabika 3, 2-1 ameshinda KMC. Kwa ambao hawafuatilii ligi ya vijana, Mbeya Kwanza anaongoza goli 1 dakika 20, kapata penalty, Simba hana goli na kipa wao anarudi kudaka penalty sasa. Ikifunga Musa nitasema hivi. Nisamehe ndugu yangu. Wakifunga Mbeya Kwanza nitasema Simba kapigwa la pili.
Swala la jezi.
Kwa hiyo sasa rais akasema hapa story nzuri ilikuwa ndani ya saa 24. Tumeshaimiss hii, tujipe muda then tutakuja kutangaza sasa mzigo wote ambao tuliuleta. Na so far mzigo wote umekwenda vizuri kwa maana ya mauzo. Unajua ile kutangaza pre-order ambayo pia hawa ambao wanafungwa vijana nao hapa waliiga ule mfumo. Sisi tumetoa mafanikio makubwa sana kwa sababu kama mmefuatilia kipa wao hajatikisika. Mbeya Kwanza 2 Simba bila.
Ligi ya?
Kwa hiyo Musa kama amefuatilia juzi kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi pale Mwanza. Jana yes. Idadi nyingi jezi mpya zilikuwa pale. Jezi nyingi sana zilivaliwa mpya pale. Maana yake distribution yetu ilikuwa nzuri kwenye pre-order. Watu wengi matawi, wafanyabiashara jumla waliweka order, mzigo ukatumiwa kwa haraka, kwa watu wakazivaa zile jezi mapema. Kwa hiyo mfumo tuliokuja nao wa pre-order msimu huu ulifanyika nyuma, lakini kwa msimu huu umekuwa na mafanikio. Sio 100%, lakini unaweza kusema hata 60% tulichokuwa tunakifikiria kimetokea. Kwa hiyo jezi imeuzika sana na tutatangaza pia idadi ya jezi ambazo zimeuzika jumla.
Sawa. Haya, nadhani mpaka kufika hapo tumefikia mwisho wa mazungumzo haya na ALLY KAMWE. Amechanganua mambo mengi sana akimalizia na hilo pia la upande wa jezi.
Maana kuna mchezaji Musa mlikuwa mnamjadili mwanzo, sijasikia mkimchambua au mpaka nikiondoka.
Naamini nani? Skudu Makudubela
Winga wewe. Na winga alimtaja katika wale ambao wanaongeza kwenye club.
Musa mbona kama
Asante sana ALLY KAMWE. Nimempiga na kitu kizito.